Ni Jumanne nzuri kabisa ya Septemba 25 ya mwaka 2018. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa popote pale ulipo Tanzania. Mimi pia ni mzima na nakaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti ambapo kila Jumanne unapata kufahamu yaliyoandikwa kwenye matoleo yetu maalumu ya Afrika Mashariki. Karibu sana tuziangalie habari zilizopewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu mawili, Daily News lakini pamoja na gazeti la HabariLeo. Mimi ni Janet Mesomapya. Kabla ya kuanza na uchambuzi huu, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno tarazo. Maana ya neno tarazo ni changarawe ndogo ndogo zinazong'aa kwa rangi mbalimbali ambazo hushindiliwa sakafuni. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Nakaribisha tena napoanza uchambuzi huu, naanza na gazeti la HabariLeo. Gazeti la HabariLeo ukurasa wake wa mbele, habari kubwa inasema kampuni 29 zajitosa mradi gesi kwenda Uganda. Ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la HabariLeo kwa siku hii ya leo. Nyingine ikiwa ni JPM aagiza kivuko mbadala cha MV Nyerere. Ni habari nyingine pia hiyo imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Lakini pia Jumuiya ya Afrika Mashariki waja na mkakati wa mapinduzi ya viwanda, ni habari nyingine pia hiyo. Geita kuwa kitovu cha biashara Afrika Mashariki ni habari njema kabisa pia ambayo unaweza ukaisoma kwenye toleo la leo la Afrika Mashariki kwenye gazeti la HabariLeo. Na mabinti 71 wanaswa wakitoroshwa kwenda ng'ambo, ni habari nyingine pia hiyo ya ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Kwa upande wa kurasa za michezo za gazeti hili la HabariLeo, habari kubwa inasema Simba Yanga kazi wanayo, ni habari kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Rayon Hoi shirikisho Afrika ni habari nyingine pia imepamba ukurasa huu wa nyuma. APR Mukura kufungua pazia la ligi Oktoba 6 ni habari nyingine hiyo ya michezo. Zahera atamba kujenga nidhamu na Bebe Cool awaangukia mashabiki ni habari ambayo imetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa gazeti la Daily News pia kuna habari mbalimbali ambapo kwenye ukurasa wa mbele tunaona habari inayosema Rais JPM aamuru kutangazwa kwa tenda ili kununua kivuko pia ili kuwa badala wa kivuko cha MV Nyerere. Kitakuwa na ukubwa mara mbili ya kilichozama. Undani wa habari hii uko kwenye gazeti hili la HabariLeo. Nchi za Afrika Mashariki zimekubaliana kuongeza juhudi kuwaunganisha wakazi wa Afrika Mashariki kwenye mfumo mmoja wa mawasiliano ambao utawezesha kupunguza gharama za mawasiliano na huduma za data. Hii pia ni habari ambayo unaweza ukaisoma kwenye gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo. Kufuatia ajali ya MV Nyerere, Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia Commission ya Bonde la Ziwa Victoria imetangaza kuja na mradi wa ujenzi wa kituo kikuu cha kuratibu shughuli za uokoaji kitakachojengwa jijini Mwanza, lakini vituo vyake vidogo vitakuwepo Kisumu pamoja na Entebbe, Uganda. Ni habari nyingine pia hiyo ya Daily News kwenye ukurasa wa mbele. Lakini kwenye habari za michezo na burudani, naona hapa habari kubwa kwenye ukurasa huu wa nyuma ni ushindi wa Simba na Yanga katika mechi zao za Jumapili umezidi kuchochea homa ya watani wa jadi. Hamis Tambwe, Makambo na Ajib wajizatiti kupambana na Simba yenye Okwi, Kagere na Chama. Ni habari ya michezo hiyo kwenye ukurasa wa nyuma. Lakini pia Mtanzania Victor Joseph afaulu kushiriki mashindano ya golf ya wachezaji wa kulipwa Uganda. Ni habari nyingine ya michezo hiyo. Na Faru na Makongo Sekondari wapata tiketi ya kuwakilisha Tanzania katika mashindano ya mpira wa wavu Afrika Mashariki. Wamepata tiketi hizo baada ya kushinda mashindano ya taifa yaliyofanyika jijini Dodoma. Hiyo ni habari nyingine ambayo imepamba ukurasa wa nyuma Ambao ni ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Daily News. Nikusihi tu upate nakala ya magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, ikiwa ni matoleo ya Afrika Mashariki kama nilivyokujuza hapo awali, ili kujua kilichoandikwa humo kwenye kurasa zake za ndani. Asante kwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, na mpaka hapa nimefikia mwisho kabisa wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Tukutane tu kesho alfajiri kuzifahamu pia habari ambazo zitakuwepo kwa siku hiyo ya kesho. Endelea kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News kwa habari mbalimbali. Pia kaa karibu na subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomape, siku njema kwako.